Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Itawachukua muda sana kuelewa venye Raila Odinga anafanyanga maneno. Na mimi naambia watu wa Kenya Kwanza government, najua mkikosa kumuelewa Raila Odinga mtajichanganya hapo katikati na mjielewi. Raila ndiye ameweka watu wake, wanasiasa wake wa ndani waanze kucriticize Sifuna. Ni Raila Odinga ameweka hiyo. Na nyinyi mko hapo mnafikiria Raila anaongea ukweli. That is a strategy. Odinga ndiye ameweka, anza sasa kucriticize Sifuna. Anza kuthreaten kuwa Sifuna anafaa kuwa impeached. In the same same ODM, Odinga tena ameweka wengine waanze kutetea Sifuna. Huyo ndiye Raila. Waanze kutetea what Sifuna is saying. Yaani wamtetee asikuwe impeached. Alafu wengine wasukume Sifuna awe impeached. Ndio itae, hiyo itae. Iseme tutaangalia hiyo maneno. Hiyo story iendelee kusonga mbele. That's why you have had this guy called Zaheer Jhanda, who is also a close ally of William Ruto, of UDA ticket, of UDA party, Zaheer Jhanda, akisema kuwa Sifuna should resign. At times I wonder, wewe uko UDA, wewe ni mbunge wa UDA wa William Ruto, unakuja kupatia Sifuna who is not even your intellectual standard. Masomo yako Zaheer Jhanda can't be equated with the masomo ya Sifuna. Unakuja kulecture Sifuna eti resign. Do you even understand the meaning of resign, Zaheer Jhanda? Ama ni kutumika mnatumika hata hamuelewi nini mnaongea. Wenye ODM hawajasema Sifuna resign. Nyinyi unasikia wanaongea eti ODM nani Sifuna resign, mnafikiria wanamaanisha eti Sifuna resign. Sifuna is a pillar in ODM. If Odinga will remove Edwin Sifuna, Odinga then must tell us who is this person supposed to replace Sifuna. Sifuna is more of a Gen Z. Sifuna is more of a Gen Z. Yes, he's an immediate, I think he's an immediate millennial. So, ukiondoa mtu kama Sifuna, unataka kuachieve nini? So, Raila can't risk atoe energy ya Sifuna, atoe stamina ya Sifuna, atoe professionalism ya Sifuna, atoe akili Sifuna ako nayo inasaidia chama. Eti sababu Zaheer Jhanda ameongea mwenye hata hana clue jinsi ya kurun the political party. So nyinyi itawachukua muda sana kuelewa Raila Odinga, but it will be too late. Ruto ukirealize kuwa umebaki peke yako na serikali yako ya watu wenye hata hawaelewi mahali nchi inatoka na inaelekea wapi. So wale wenye mnatarajia Sifuna kuondoka, ng'o. William Ruto, sisi tunakujua, sisi tunaelewa siasa. William, acha nikwambie hii speech yenye umepeana kuhusu David Maraga. You are trying to clear the air that Maraga is not your project because your target is Fred Matiang'i. And you have realized that the deal to deal with Matiang'i is failing because people are naming Maraga the project and Maraga is not resonating well with the public the way you thought it earlier. Because the term project inaendelea kuenea, instead Maraga kujimarket na kuresonate well in the public. His candidature is questionable that Maraga is associated with William Ruto. Now you have come with a statement to appear criticizing David Maraga, which is not true, to deceive the public, because majority people in the public, maybe they don't understand politics. So you are trying to show that Maraga ameserve kwa public service kwa muda and he has no confidence with the system, the government of Kenya. And now he's the one who is looking to be the president. So that people can see Ruto and Maraga have issues, so that people can embrace Maraga. That is your target. So that Maraga candidature yake Christ aweze kucripple Matiang'i.
Let me tell you the truth. As a matter of fact, in politics, that card can't sell. That card haiwezi sell. Maraga is strong. You know, do you know what Ruto, why I'm saying that? If you were sincere, you were to direct your address to your worthy competitor, Fred Matiang'i. It's not possible you raise the graph of Maraga by criticizing Maraga so that people can feel Maraga and Ruto have got no close political relationships. All watu wakiona umekanyagia Maraga, profile ya Maraga ndio iweze kurise so that ndiende kutarget Matiang'i, kuground Matiang'i. I know if you meant well, the person you were to deal with directly is Matiang'i. But now because you know Matiang'i is your worthy competitor and is being prepared by Gen Zs and the people and the team supporting Matiang'i, you feel like threatened with Matiang'i's candidature. Now you are using Maraga to ground Matiang'i. William, I can tell you, wajinga waliisha Kenya. That card won't sell. Try another one. Because mimi kazi yangu niko hapa sana kuangalia ni kadi zipi William unaleta kwa meza. That one can't sell. Second, William, I've seen you also change the tone. Umekaa like someone who was admitted, basi nimekubali. Like my predecessors now, na mimi nipatie time yangu nimalize, kama hata ni hiyo one term, nimalize wakati wangu na mimi nitatoka, I will go, na mwingine atafanya nini? Ataingia, so that you can cool the political pressure outside here. Let me tell you, William, where rain started beating you, wewe ndio unajua. At this moment watu watashinda wakikuimbia one term, kujikumbusha kuwa hatutasahau one term itarudiwa mpaka 2027 to create the political momentum, the political spirit, the energy that our sole business come 2027 is taking William Ruto home. And let me tell you why opposition is getting right. Opposition is getting this thing very right because you as president all the time unaingia kwa public platform, you are taking almost 80% of your time to respond to opposition. You are taking, unajua hata jina ama this slogan "One term, Ruto must go" ilikuwa ni slogan basi ya Gen Zs, Patriots and the opposition. Sasa unajua umeingia kwa trap yao. All the time you are talking about one term, Ruto must go. That is the happiness of opposition. Already you have entered, you have joined their trap. Hawa jamaa wamekushika mpaka sasa umeanza kupembelezana, umeregesha tone yako, umesema basi muniruhusu nimalize hata hiyo term yangu na mimi nitaenda venye my early leaders like Uhuru Kenyatta, Kibaki, Moi waliongoza wakamaliza na wao wakaenda. Sina mimi mniruhusu basi nimalize niende kama wengine. So it means your tone imerudi sasa chini. Lakini will Gen Zs forget and forgive you? The answer is no. In fact, why opposition inajaribu kukulet down, I mean kukuangusha kabisa, watakudrop kabisa, utaanguka. Hiyo language wenye wanatumia, "Our sole business is William Ruto." Unajua hiyo ndio sasa, hapo ndio wamekushika mateka. Our sole business is William Ruto. That's what Gen Z are saying. Ruto akiondoka, mambo ingine itaanza kuflow. So wakati ulijaribu kujitetea eti agenda yao ni Ruto, asubuhi mchana ni Ruto must go, ni one term, si wapeane alternative ingine, ukapata hiyo kitu is not marketing, is not selling. Hawa walirudi tena wakairudia, our singular business is to take William Ruto home, then the rest of the things will flow. Sasa unaona hiyo kitu ndio imekutetemesha sasa hivi, ndio imefanya umetense, imebidi sasa uchange tune ama tone. Umekuja kusema basi wengine walimaliza kama mimi, na mimi mniruhusu basi nimaliza niende. Enyewe mtu unyenyekea.
Power yenye iko kwa wananchi is more strong than the people in power.